بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل علينا أمورنا كلها وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا مظلوما ولا محروما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك يا رب العالمين، واغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Ndugu Waislamu, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia tukaweza angalau kusali swala hii ya maghrib, lakini kwa kweli kwa huzuni kubwa sana na masikitiko makubwa sana, msikiti wetu ni msikiti ambao umezungukwa na nyumba nyingi sana, lakini wallahi idadi ya Waislamu wanaokuja msikitini, japo kwa msikiti wetu mkubwa mashallah, lakini bado hairidhishi. Hii ni kuonesha kuwa tuna majukumu makubwa. Tusiyaone haya majukumu kuwa ni majukumu mepesi, ni majukumu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha hasa tuyafanyie kazi. Hatutosalimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ila pale ambapo tutakuwa tumefanyia kazi, alafu ikawa tumefika pahali hatukuchoka mpaka tukaondoka hapa dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Waamrishe watu wako kusali, muamrishe mkeo kusali, kama una wawili watatu waamrishe kusali. Wastabir alaiha, amrisha vile vile. Neno ahl wanaingia wanao wote, ndugu zako, jamaa zako, na wengi zaidi wanao ni wale ambao waliokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka majukumu yao yako juu ya mgongo wako, au unalazimika kwa hali zote. Mwingine hutoacha kwa sababu dini an-nasiha, dini ni kunasihia. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbushane kwa sababu ukumbusho ndio unamfanya mu'min anazinduka na anarejea. Kwa hiyo usidharau hichi kitu na tukiweke kwenye macho yetu kila wakati. Ukitaka kujua kuwa watu hawasali na watu wapo wengi, wewe subiri patokee shughuli tu, utaona watu wanapojaa msikitini. Sio kuwa wote wanatoka mbali, wengine hata hawatoki mbali, au watu wa karibu tu watakaomuwe mwenye msikiti watakuwa ni wengi, si kidogo, pengine mara mbili au zaidi ya hawa unaowaona kawaida. Na hao vijana ndio utawaona hasa panalua, sio mchezo hapo, shughuli ni watu. Vile vile pakitokea maziko, huruma alhamdulillah zinatawala na watu kubeba wajibu wa kumshinikiza Muislamu mwenzao, basi utaona watu wanapokuwa wengi. Sawa, wengine watoka mbali, lakini hawa karibu watakuwa ni wengi.
Lakini ukitaka kuthibitisha kwa watu hawasali, basi wallahi atakuja msibani, lakini msikitini pia haingii kabisa. Au kama atasali atasali siku hiyo mbele za watu. Kwa kweli hili ni janga kubwa sana tunalo kwenye jamii, na janga hili lilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alikaribia kuazimia kwenda kuzichoma moto nyumba za watu ambao hawaji msikitini. Si mnaijua hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maana yake ni kuonesha kuwa hili tatizo toka wakati huo lilikuwepo, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya zilizopokewa ikaja la salata lijari almasjid illa fil masjid, hakuna sala ya mtu aliyekuwa jirani wa msikiti ila kuja msikitini. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema hafidhu ala salawat wassalati alwusta, zihifadhini hizi sala hizi, zihifadhini. Wanazuoni wanasema katika machambuzi, aya hii ni aya ya 238 kwenye Surat al-Baqara, hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zihifadhini hizi sala na hasa hasa sala ya alasiri. Waqumu lillahi qanitin, simameni kwa unyenyekevu mkisali, salini sala za utulivu, za kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, za kumwomba, sala zilizokuwa za kuaga dunia. Wanasema moja katika yaliyopokewa kwenye athar, basi ilikuwa mtu anaambiwa swali salata muwaddi'in, swali sala ya mtu aliyekuwa anaaga. Yaani wewe vile ukisali basi hujui mwanadamu, je, utadiriki sala nyingine au yuko anayejua? Wewe unakisia tu, hata ukimwaga mwenzio basi unarudi kwenye yale yale mafunzo, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika illa an yasha Allah, dhalika ghadan illa an yasha Allah. Unasema insha Allah, kesho bwana asubuhi insha Allah tutaonana, tutazungumza zaidi, kwa sababu najua binadamu na ile imani inatembea kwenye nyoyo zetu, na kwa kuwa haya ni malezi tumeyapata kwa muda mrefu, ndio maana si aghlabu kamkuta mtu akaambiwa sema inshallah akawa na kiburi, kwa sababu anajua anaweza akaondoka wakati wote. Lakini mwanadamu anakumbwa na ghafla kiasi ambacho anajisahau. Kwa hiyo unatakiwa ukiswali uswali kwa utulivu, kama kwamba ushaambiwa sasa bana, maliza sala yako, sala ijayo ufiki tena. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, binadamu hajui. Sikukuu ya pili nilikuwepo hapa, tulikuwa tuna mahfal kule Ziwani iliyoandaliwa na jumuiya ya maimamu. Ilikuwa sikukuu ya mwanzo. Sikukuu ya pili majira ya saa 7 nikamtembelea mama yetu, Allah mrehemu, mnamjua Bibi Ghaithu, Allah mrehemu, mama wa kheri aliyekuweko pale Matuleni kwa miaka mingi. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia matembezi yangu ilikuwa wallahi kama ndio nimekuja kwenda kumwaga. Maana nimemtembelea siku ya sikukuu ya pili, naona sikukuu ya nne ndio aliofariki, si ndio bwana? Akazikwa sikukuu ya tano, au wanasema siku ya tano kwa hesabu ya sikukuu, na sikukuu ni nne tu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa vitu ambavyo ameviweka staathara bihi fi ilmihi, ameviweka kuwa viko katika ilmu yake, ni swala la mwanadamu kuondoka duniani. Hakuna anayejua ataondoka kati gani, lakini tumeambiwa tudumu na hizi ibada. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zihifadhini. Sasa wanazuoni katika machambuzi kwenye aya hii wanapoizungumza wanasema neno hafidhu halijaja katika mfumo wake wa kawaida, ihfadhi sala, hifadhi sala, limetumika neno hafidh ala sala, ikaja jamu tu hafidhu, ni kuonesha wanasema Ziyadatun fil mabna ziyadatun fil maana. Ziada yoyote katika lugha ya Kiarabu inayokuja ikaongezeka katika mjengeko wa neno, basi ile ziada ina maana, kwa maana ya kuwa ni kitu cha kushikiliwa sana, ni kitu cha kuhifadhiwa sana. Unatakiwa uhifadhi ile sala kiasi ambacho wewe kikaribia ule kutoa sala, moyo wako unacheza ile, hauna raha. Na wapo wazee wetu tunawaona, wengine wa kike, mama zetu, ndugu zetu, wengine wake zetu, tunawaona hawana raha. Ikitokezea bahati mbaya imemkuta kama binadamu kasahau kwa sababu yoyote ile, basi wallahi unamkuta na nini, mbona jinsi hivi, mimi sijasali. Yani ule moyo wake kama unarapa, hautulii kabisa. Muislamu anatakiwa aichukulie umuhimu sala kuliko hata vile anavyoichukulia umuhimu safari yake. Wewe ikiwa una safari na meli inaondoka saa 12 na wewe uko mkoani na meli inaondoka Wete na saa 12, na ni muhimu, lazima usafiri. Hivyo ukilala unalala usingizie. Hebu niambieni haki lillahi, sasa unalala usingizie. Kwanza jambo la mwanzo utakalolifanya mapema, utalala mapema na vitu vyako vyote. Usinisumbue message. Lete, utafunga hichi, utafunga hichi, vitu vyako vyote, mikoba yangu yote niweke hapa, sijasubuhi na nitafutia hichi kiko hapa hichi, kila kitu unakiweka uzuri kabisa. Na kama kuna kitu unahisi unaweza ukakisahau, basi unatafuta kila njia usikisahau. Sisi tumefahamiana eh? Halafu unalala mapema, au unachelewa, unazungumza saa 7, unalala mapema na utaweka na alam. Na kama kuna mtu unamjua huyu mashallah hachelewi sana, ukizinduka bwana nipigie, binadamu sije nikapitikiwa, unachukua tahadhari zote. Sisi tumefahamiana. Na juu ya yote hayo, alafu unalala na wasiwasi, mara inaweza kafika saa 8 usiku ukashtuka, sijachelewa bado. Sisi tumefahamiana eh? Kwa sababu una safari muhimu, umeipa umuhimu ile nafsi yako yote imeshughulika na ile sala, yani ile safari. Sasa inatakiwa sala yako iwe ndio hivyo. Wewe ikikaribia ule muda, basi wewe huna raha mpaka uiswali. Ndio yale maneno ya Mtume swalla sallam, wajuilat qurratu aini fi salah, mapenzi yangu yamejaliwa na utulivu wa macho yangu, utulivu wa moyo wangu na raha ya nafsi yangu ni kuswali. Swala tano zinatuchukua nini? Si Waislamu, swala tano iwe inachukua muda mkubwa sana. Tumeswali hapa hata dakika 10 haijafika, sitarajia hata kama dakika 10 imefika, tushamaliza rakaa tatu kabisa. Ile ndio faradhi. Nyingine za sunna ni kheri kubwa sana, kwa sababu Mtume swalla sallam anasema kwenye hadithi qudsi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, hatoacha mja wangu anajikurubisha kwangu kwa mambo ya sunna. Swala hizi za sunna zina fadhila kubwa sana. Man salla fil yawmi 12 rak'a tatawuan au naflan, atakayesali rakaa 12 za sunna, basi bunia lahu baitan fil janna, anajengewa nyumba kasr kuliko ile ikulu unalijua wewe duniani au la tajiri yoyote duniani unalijua wewe. Ile huko alifiki chochote hicho, kama ni kibanda tu cha mgongo cha makuti tu mbele ya nyumba ambayo anaokujengea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kuna baadhi ya Waislamu wakisikia vitu kama hivi, wallahi hawachi sunna. Nao marafiki zangu wallahi hawachi sunna shekh, kabisa kabisa, hata awe na haraka kiasi gani, yeye sunna hachi, na zina fadhila. Na rakaa 12, rakaa mbili za asubuhi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rakaat alfajri khairun min ad-dunya wama fiha. Rakaa mbili zile za alfajiri ni bora kuliko dunia na kila kilichokuwemo ndani yake. Kwenye dunia mna kitu gani? Si mna maalmasi, mna madhahabu, mna majumba ya kifahari, mna dunia hii nzima na kila kilichokuwemo ndani yake, utajiri wote unaouona si lolote si chochote mbele ya rakaa mbili za sunna ya alfajiri. Maana yake ujihimu ufike msikitini mapema. Sasa ukipata mbili alfajiri, mara nyingi nawahusia watu, alafu usitoke msikitini, chuma thawabu. Man salla alfajra fi jamaa, atakayesali sala ya alfajiri katika jamaa, thumma jalasa yadhkuru Allah, kisha akakaa kitako anamtaja Mwenyezi Mungu tu, anasema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, au anasema la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, au anafanya jambo lolote la kheri, anasoma Qur'an au anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zote zina fadhila zake na zina kheri zake, na kila moja ina hadithi zake. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, akasema mara 100. Subhanallah bihamdi subhanallah alazim, akasema mara 100. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huttat khataaya wa in kanat mithla zabadil bahr. Hii subhanallah bihamdi peke yake ndio yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman. Subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim. Maneno mawili ambayo mepesi sana kwenye ulimi kuyatamka, mazuri matamu, yana raha kuyatamka, lakini ni mazito sana katika thawabu kwenye mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anayapenda sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kumsikia mja wake anasema subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim. Na atakayesema moja tu katika haya miata mara, akasema subhanallah wa bihamdi miata mara, mara 100, hutat khatayahu, anafutiwa madhambi yake yote. Wa in kanat mithla zabadil bahr, hata kama ni mfano wa povu la bahari. Nani asiyemkosea Mwenyezi Mungu hapa? Nani aliokuwa mtakasifu hapa hana dhambi? Yupo? Ukiinua mkono siku hiyo ukasema mie, basi peke yake hiyo dhambi, tena kiburi kia kutosha kabisa cha kujiona wewe ni nani, ni mtakasifu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala tuzaku anfusakum, usijitakase, msijitakase nafsi zenu. Kwa hiyo ukija ukasema mimi sina dhambi bwana, mimi alhamdulillah, astaghfirullah alazim, ushaenda mbali sana. Hiyo peke yake ushaenda mbali, kwa sababu hata kama katika historia yako umefanya ya kufanya mengi uliyoyafanya, na hata kama wewe uliomba msamaha, je, una dhamana? Ulikubaliwa huo msamaha wako? Kitendo cha kuinua mdomo ukasema mimi sina dhambi bwana, nishaomba msamaha sana bwana, nimeshasali bwana, nimeshaenda hija, mimi hapa niko safi kabisa. Shekhe, shekhe, he, uko safi? Attala'ta ala alghaib am ittakhadhta inda arrahmani ahda. Hii sio aya, hili suala tunauliza mimi, sawa eh? Imo aya wa Qur'an, attala alghaiba, lakini yani namuuliza mtu anayesema maneno kama hayo, je, umefunuliwa ghaibu ukajua kama wewe uko safi ukishasamehewa? Au yuko anayethubutu kwenye maisha yake kusema bwana, mimi sijapata kumkosea Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, hii hasa sio mada nilokusudia. Hii sio mada nilokusudia hasa, lakini imekuja kuwa sisi Waislamu tuna majukumu makubwa sana, na majukumu haya tuyabebe. Nimeyazungumza tu kutokana na mazingira haya, maneno yote nimezungumza kutokana na mazingira tu. Isiani, sisi Waislamu tunatakiwa tuwasimamie watoto wetu, tuwe wakali, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, na wewe mwenyewe yani jilazibishe subra ya hali ya juu, itafute kwa nguvu zote, uwe wewe kigezo chema. Usije ukafika pahali unamwambia mama watoto kusali, wewe mwenyewe usali, unasali ndani kama mwanamke, akakutolea maneno mwanamke, ukawa uso mdogo kama piritu. Unajua piritu ni dawa ndogo.
Sasa Muislamu anatakiwa wewe uwe kigezo chema, uwe unaswali msikitini, unakwenda msikitini. Swala ya mwanamume haikubaliwi nje ya msikiti ila kwa mgonjwa aliyekuwa hawezi hasa kabisa, lakini kama anaweza kuburuta huo mguu au anaumwa akatembea hivyo mpana aweza, akijikalifa anaweza kufika msikitini, basi anatakiwa afike. Hivyo ndio alivyokuwa akifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaqad kana ar-rajulu yu'ta ila almasjidi au yuhada baina ar-rajulain au kama qala, alikuwa mtu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja msikitini, anakamatwa ubela bega huku na huku, nipelekeni msikitini huko. Hana raha, akubali kabisa, ambia hapana, twende msikitini, wewe nichukue. Watu walikuwa wanathamini sala, wanathamini sala, wanasema hakuna kitu ambacho, anasema walaqad kunna la yatakhallaf anha illa almunafiq ma'lumu nifaq. Ilikuwa sisi wakati wa Mtume swalla sallam, masahaba wanasema hakuna anayeacha sala kwenda msikitini ila aliyekuwa mnafiki. Watu wanamjua sasa huyu mnafiki. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, nakuhusieni sana tusikamate sala, na kama tunavyojitahidi sisi, basi tujitahidi kwa watu wetu, watoto toka wadogo, tusione kuwa tunawahurumia, ah, mwache alale bwana, mwache alale, atasali tu baadaye. Muru auladakum bisalati li sab'in wadribuhum alaiha li'ashrin, waamrisheni wakiwa na miaka 7 na watandikeni mikwaju. Wakifika miaka 10 hawataki kuswali, sasa tandika mikwaju. Kwa hiyo kuna taratibu za kisheria. Nimesema nizungumze kwa sababu tuko katika mwezi wa Dhulqaada, Dhulhijja tunamalizia, ambao mwezi huu na Dhulqaada na Muharram ni miezi mitatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza. Ni miezi iliyokuwa thalath mutawaliyat, miezi mitatu. Anasema inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard, zama zimezunguka. As-sanatu, mwaka 12 shahra, mwaka una miezi 12. Katika hiyo minha arba'atun hurum thalath mutawaliyat, una miezi mitukufu mitatu imekamatana pamoja, imeongozana kabisa. Unakuja huu, unakuja mwingine, unakuja mwingine, Dhulqada, Dhulhijja tuliokuwa nao na Muharram unaokuja hapo. Kwa hiyo cha mwanzo ninachotaka kuhusia kuwa bado tuko katika ile miezi mitukufu. Kweli tumefunga alhamdulillah, waliobahatika kufunga siku zote 9 alhamdulillah, fanya kheri. Walioendelea kufunga Alhamis na Jumatatu wamefanya kheri, lakini bado kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yashba'u mu'minun min khairin, mu'min hashibi khairi hatta yakuna muntahahu aljanna. Mu'min hashibi khairi mpaka aone anaingia peponi tena, alhamdulillah. Allah tujalie katika hao. Kwa hiyo hatutaki tuchoke sisi kufanya amali za kheri hizi, tusichoke kabisa. Ile hadithi siyakumalizia, inatakayekaa kumtaja Mwenyezi Mungu kuanzia baada ya sala ya swali sala ya jamaa ya alfajiri mpaka likachomoza jua, alafu akaswali rakaa mbili, basi kutibat lahu ajru hajjatin wa umra, anaandikiwa ujira wa hija na umra tama tama. Jana na leo, siku zote hizi takriban tunapokea ndugu zetu na wazee wetu waliokwenda wapi? Waliokwenda hija. Katoa mtu milioni 15 ndio kenda hija, lakini wewe thawabu hizo unazipata kwa muda wa saa moja tu baada ya sala ya alfajiri. Awe ni mwanamke nyumbani, fadhila hizo atazipata. Allah subhanahu wa ta'ala hana ubaguzi, utajwa wanaume kuoneshwa zile fadhila za kusali msikitini, lakini fadhila hizi anazipata mwanamke pia anapokuwa nyumbani kwake akamaliza, wala usimbughudhi mama watoto.
Wewe mwenyewe kaa msikitini, vuta uradi wako wewe, kama unausinzia kidogo wewe sinzia tu hivyo hivyo, lakini kaa msikitini, endelea kumtaja Mwenyezi Mungu kwa njia tofauti za kumtaja, kumsalia Mtume swalla sallam, kusoma Qur'ani, at-tasbih, at-tahmid, at-tahlil, zozote unazojaliwa wewe lete tu, zote zina fadhila na kheri nyingi tu. Unasoma Qur'ani, si lazima kusoma msahafu mzima au uende ukachukua kwenye sura kubwa kubwa ukatwe huzijui. Soma hizo zinazojua Sheikh, soma wewe, kariri kulu wallahu tu inatosha, au kariri surat al-Fatiha inatosha, ina kheri kubwa sana, au sura yoyote utakayopenda. Hizi zina fadhila zake maalum zimetajwa. Kwa hiyo wewe utachuma thawabu, na ikimaliza unapata ujira wa hija na umra, kama kwamba umeenda kufanya hija na umefanya na umra. Hivyo kweli unasikia mambo kama haya alafu unayaacha eh? Kweli wewe unaamini unachoambiwa kweli? Unapenda maneno ya Mtume swalla sallam? Hiyo ndio ilikuwa sunna ya Mtume swalla sallam. Na Mtume swalla sallam anasema man ahya sunnati faqad ahabbani, mwenye kuhuisha sunna yangu amenipenda. Wa man ahabbani kana ma'iya fil janna, mwenye kunipenda basi huyo anakuwa nami peponi. Allah atujalie katika hao, au kama qala salatu wasallam. Nakuhusieni sana tusiziache, hasa waliokuwa vijana na waliokuwa wazee, tusiache. Wewe kijana, manake hiyo ni fursa, umejua jambo hilo wakati wewe ni kijana, dumu nalo. Hija ngapi hizo wewe? Ukifanya kwa muda wa mwaka mzima, manake wewe una hija na umra kila siku, wewe mwaka mzima shehe, alafu unaziacha. Subhanallah, utakiwi kuacha vitu kama hivi, wala mwanamke atakiwi aache vitu kama hivi. Kuna wanawake wana tabia mbaya sana, na wanaume pia wapo. Anasali pale nyumbani, akimaliza kusali tu anajitupa analala. Unajitupa unalala nini? Wewe kama usingizi haujakutosha, ilikuwa ulale mapema, unywe chai mapema, baada ya saa 2, 2:30 ushamaliza sala ya Isha, alafu lala mapema. Utakapoamka wakati wa alfajiri utakuwa tena usingizi umeshakatika nguvu yake. Na siku ya mwanzo, siku ya pili ukifanya unasikia usingizi usingizi. Allah subhanahu wa ta'ala kaujalia huu mwili wa mwanadamu unatakayaf vile ambavyo unavoulea ule mwili. Kwa hiyo ukiuzoesha kukaa kuwa usilale, basi siku ya mwanzo utapata tabu, siku ya pili, ya tatu, unazoea ule mwili, mimi wakati huu kawaida silale, basi haulali ule mwili, haulali, labda itokee dharura siku hiyo. Unakuwa siku nyingine ukitaka ulale unakuta usingizi hauji, kwa sababu umejizoesha wakati ule hulali. Kwa hiyo tubadilishe, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu abadilishi jambo sio kwa anashindwa, la, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni mweza kila kitu. Lakini kanuni yake aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwendo wa kimaumbile ni kuwa ili akubadilishie wewe, akupe taufiki, akupe kheri, ionekane wewe mwenyewe unataka lile jambo, unalikimbilia. Kwa hiyo tuko kwenye miezi hii mitukufu tunaendelea. Kwa hiyo tuendelee mambo ya kheri ya kufanya kila aina, kwa sababu hii miezi bado ni miezi ya kheri, na Muislamu atakiwa adumu kwenye kheri. Sambamba na hivyo, tukimaliza hii Dhulhijja ambayo leo ni mwezi ngapi? Leo Juma ngapi? Naam, leo mwezi ngapi? 20 na ngapi? Naam, ya 23. Naam. Kwa hiyo wiki ijayo tunatarajia kuondoka katika mwaka 1445 tunaingia 1446. Tunamaliza mwaka. Hili ni tukio kubwa sana katika historia. Ni tukio ambalo limefungamana na historia ya tarehe ya hijra ya kuhama Mtume swalla sallam kutoka Maka kwenda Madina. Ndiyo hesabu imeanza pale, na ndio maana ikaambiwa ile tarehe ni tarehe ya Alhijri, tarehe yetu hasa tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamehesabu kutokana na tukio kubwa La kuhama masahaba baada uonevu, baada ya kufikia pahali ambapo hawezi tena kufanya ibada, hapafanyiki ibada, hapakaliki. Wakaamrishwa masahaba, hameni sasa, wakahama. Na mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akahama, akahamia Madina. Kule Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida ya Uislamu, Uislamu ni dini ambayo inatengeneza mazingira ya watu kuishi kwa amani, ya watu kuishi kwa mapenzi, ya watu kuishi kwa kuthaminiana, ya watu kuishi kwa kuchunga, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha wa fi shahrikum hadha, hakika damu zenu, mali zenu, heshima zenu, vitu hivi ni vitu ambavyo mnatakiwa mvichunge kabisa. Ni vitu haramu kuchukua mali ya mtu, haramu kumdharau na kumtukana mtu, ukamwingia kwenye heshima yake. Hivi vitu vyote ni haramu kwa sababu vinaleta uvunjifu wa amani na uvunjifu wa mapenzi baina ya Waislamu. Mtu anakuchukia kwa sababu ya matendo, mtu hapendi kwa sababu ya sura yake, wala hachukiwi kwa sababu ya sura yake. Kinachofanya wewe upendwe na uthaminiwe au uchukiwe, basi ni matendo yako. Mtu anaweza akafika pale, bwana yule jirani yangu, na ukimwona sura yake inapendeza, lakini natamani ni hamu. Usimfikishe Muislamu wako, Muislamu mwenzio akafika hapo akawa sasa hawezi kustahimili, lazima yamtoke maneno, anaingia kwenye maasi sasa kwa sababu ya maovu. Ndio maana Mtume swalla sallam akasema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi haamini, na hapa haamini, na hapa hana imani. Nani huyo ya Rasulullah? Man la ya'manu jaruhu bawaiqa. Allah tuhifadhi asitujalie katika hao. Ni yule ambaye jirani yake hayuko kwenye amani hasa na kujiona yuko salama na shari zake. Akipita salama siku hiyo, leo alhamdulillah, sijui lakini kama tutalala mpaka tutalala, kuna mpaka sasa afadhali, lakini panaweza pakazuka lolote jingine. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuishi katika mazingira ambayo Uislamu imekuja kujenga mazingira hayo. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni watu waliokuwa ni ndugu, wenye kupendana, wenye kuthaminiana, kila mmoja mwenye kuheshimu, kumheshimu Muislamu mwenziwe na kuthamini aliyokuwa nayo Muislamu mwenziwe na kuyakinga na kuyahifadhi. Na pindi akiteleza Muislamu kama Muislamu, basi mafunzo tumepewa, unsur akhaka dhaliman au madhluma. Umeona Muislamu mwenzio anadhulumu, basi mnusuru, anadhulumiwa mnusuru. Masahaba akasema, ya Rasulullah, hadha madhlum fama balu dhalim, huyu kadhulumiwa tutamnusuru. Sasa huyu aliyedhulumu tunamnusuru vipi? Taakhudhuhu ala yadi, kama qala alayhi salatu wassalam, umzuie, ukamate ule mkono wake asiende kwenye hiyo dhulma. Kwa hiyo kama ni mwanao ni wa kumkaripia, kumzuia na kumtia adabu. Kwa nini unaharibu vitu vya watu? Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi? Aliyekuwa ni wa kumpa nasaha, basi ukafanya hivyo. Aliyekuwa wa kumtafutia mtu anayemweza ukafanya hivyo, hapo ndio umemnusuru. Bwana, kuna moja mbili tatu, na mie mzee yule bwana simwezi, anayemweza ni mzee fulani, bwana tumekufuata, tuna jambo moja mbili tatu. Jirani yetu mzee fulani bwana, pale kwenye nyumba yake kafanya hichi hichi hichi, kuna kisiki kaweka pale kwenye njia, lakini kwa kweli kimekuwa kinaleta bugdha kubwa sana. Sawa, analinda nyumba yake, lakini tulikuwa tunaomba akirudishe nyuma kidogo tu, angalau ile njia iwe yakipita magari yetu haya ya ng'ombe ya nini, angalau wanaweza kupita. Sasa hivi imekuwa mtihani, upande wa pili huku hakupitiki, na yeye ndio tulikuwa tunapita hapa, lakini kakereka, kenda katafuta kisiki, na hicho kisiki alichokuja kutia hapa, Allahu akbar, Hata hiyo njia tena haipo tena. Kwa hiyo natudhulumu na kuomba kwa hisani yako kazungumze naye pia, ushamnusuru hapo, kwa sababu umeenda kumtafuta mtu ambaye anamuweza. Sasa basi niachieni yule wangu mwenyewe. Na kweli anaweza akamfuata tena. Wewe kama utakuwa uko karibu, wewe mwenyewe unaweza ukacheka, maana wakifika pale wanajuana lugha zao, wakatupiana mijineno, wewe mwenyewe ukisikia unatafuta pa kukimbilia, lakini ndo ananasihiwa huyo. Wanajuana watu wazima lugha zao. Akaweza kafika, bwana wewe mkorofi wewe, unaona sasa huyu ndo anaenda kumnasihi, yani ya mwanzo anaanza kumsukumizia jana kwa mkorofi. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tunakaribia kuingia kwenye mwaka mpya. Hili ni tukio la kihistoria ambalo linapaswa kuwa katika kumbukumbu za Waislamu na kuwa linakumbushwa. Linaleta mambo mengi sana katika jamii yetu. Moja katika jambo linaloleta ni almuhasaba, muhasabatu nafs. Mwanadamu asiwe anafurahia tu kageuka kama mtoto mdogo. Mimi tayari nishakuwa na miaka 15 sasa hivi. Anafurahia ile miaka kila ikiwa mingi. Na kuna mwingine aliyefika mtu mzima akiambiwa bwana na ameshafika sitini, basi nzeeshe bwana, mimi bado kijana bwana. Yeye anataka ipunguze. Haki binadamu kiumbe wa maajabu kabisa. Mwenye uzee hautaki uzee, mwenye utoto hautaki utoto, aliyekuwa kijana hataki ashushwe, ataka apandishwe aonekane mtu mzima. Aliyekuwa mtu mzima bwana, usingeuze mimi bwana kizee bwana, sijafikia huko. Kwa hiyo ni sehemu moja ambayo ya mwanadamu ya kujihesabu. Umri umekatika, mwaka huu mzima umekatika, we umefanya nini? Umejitizama katika majukumu aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umejipima? Umejihesabu? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Cheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafsi itizame imejitangulizia nini, ikiwemo swala zima tulilotanguliza kulizungumza hapa. Je, kwa sababu swala unapoizungumza swala ni sila baina al-abdi wa rabbi, ndiyo kifungamanishi kikuu baina ya mja na Mola wake. Na ndio maana wanazuoni wakasema kuwekwa katika sehemu ile hafidhu ala salawati wassalati alwusta, aya za nyuma zote nyingi tu za karibu yake hizi zinazungumzia mambo ya talaka, mambo ya talaka, mkiacha wanawake, mkifanya hivi huku mbele, na zinazofuata mbele vile vile ziko hivyo hivyo, mambo ya kunyonyesha na mengineyo. Sasa kwa nini hii aya iko hapa? Maanake wanazuoni wanasema hii ni ishara ya kuonesha umuhimu wa sala, kuwa sala hata kama una mambo yanayokukereketa kiasi gani, mtu anapokuwa hayuko vizuri baina yake na mkewe, na yeye anampenda mkewe, kwa kweli anajisikia hayuko kwenye raha. Au mke anapokuwa wanapita kwenye siku na kipindi fulani ambacho hayuko vizuri na mumewe, kuna mivutano fulani, basi hana raha, kiasi ambacho raha ile inampa mchanganyiko kwenye akili yake, kiasi ambacho anakosa utulivu, anapatwa na mkorogo mkubwa sana. Wakati mwingine inaweza ikampita pengine sala, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hifadhini. Ukichukua maneno haya wanaochambua wanazuoni na ukachukua maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kauli yake, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassala, utajua nini maana ya sala. Enyi waja, jisaidieni kwa vitu viwili kwenye maisha yenu, subra, sala. Ndio maana walikuwa masahaba akiwemo Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu sahaba ajma'in, Likitokea jambo basi utamkuta yeye kishakimbilia msikitini, yuko kwenye swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazingira yote ya kukaa nyumbani kwake na kuwasomesha wake zake na kuishi nao na kuwasaidia mambo yao ya nyumbani, akisikia ulinganio wa sala, fazia ila sala, ukimbilia mbio sala, kila kitu, kaannahu la yaarifuna. Anasema Bibi Aisha radhiallahu anha, kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hatujui kabisa ukifika ule wakati wa sala. Sasa wewe jipime kwa mwaka mzima, wewe ulikuwa unaithamini sala kiwango gani? Tunasikia katika watu wa tabi'in na tabi'i tabi'in wanatajwa, utasikia mtu anakuambia bwana, mimi nina miaka 40 sala ya jamaa haijanipita. Mimi na wewe je, tuna muda gani sala ya jamaa haijatupita? Tujiulize, mimi na wewe tuna muda gani sala ya alfajiri haijatupita? Mimi na wewe tuna muda gani sala ya alasiri haijatupita? Man fatatu salatu al-asri kaannama batara ahla au butira ahlu, aliyepitwa na sala ya alasiri imempita, basi anahesabiwa sasa kuwa kafiwa na watu wake wa karibu, hana hata wa kumrithi tena, watoto wake wote wamekufa kwa thamani ya sala moja. Hebu tujipime, tujichunge kwenye haya. Katika masala mazima ya elimu na kujielimisha na kutafuta elimu, tumedumu kwa kiwango gani? Tumejilazimisha kutafuta elimu kwa kiwango gani? Katika mambo ya ibada, kusoma Qur'ani mfano, tumesoma Qur'ani kwa kiwango gani? Je, tulikuwa ni wale ambao tunasoma Qur'ani kwenye Ramadhani tu? Tumezungumzia fadhila za kukaa ukamtaja Mwenyezi Mungu baada ya sala ya asubuhi ya alfajr. Wallahi, na watu ninaowajua haimpiti mtu hata siku moja. Na wengine mashehe zetu, ndugu zetu tulikuwa nao kule gerezani, watu wanadumu na ibada kama hizi, wanajitahidi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fastabiqul khairat, shindaneni kwenye mambo ya kheri. Kuna mambo watu tunayataja kama mifano, lakini mifano hai. Hivyo ikitokezea hapa msikitini, hata pasitangazwe, kaja tu mtu alhamdulillah, ana uwezo wa kheri mwenyewe, kafika baada ya swala alfajiri, akaweka vijana wake mmoja wawili, milango ya kutokea miwili, akaweka kijana mmoja huku mmoja kule, kila anayetoka anampa shilingi 10,000. Ah, mali inshallah bwana, sadaka yetu sawa eh? Kwanza itakuwa hadithi ya mtaani bwana, leo bwana, alhamdulillah bwana, tumeamkia mguu mzuri leo bwana. Leo bwana akaja mtu pale bwana, mashallah, akatasadaka bwana, kila alotoka katoka na 10,000. Siku ya pili yule mtu kaleta watu tena, hakusema kitu, kaleta tu watu. Maliza kusali, unatoka umekunjiwa tena mkono. Unatarajia siku ya tatu itakuwaje? Eh? Usizungumze sie tunaokuja kusali msikitini kila siku, maana sie tunakuja tu, kama pana pesa hapana pesa, sie tunakuja kusali kwa sababu hatufati pesa hapa. Lakini mkianza kusimulia siku ya tatu na siku ya tatu akaja tena na siku ya nne, msikiti utatosha jamaa? Eh? Tuzungumzie ni haki lillahi, utatosha msikiti kweli? Na siku ya nne ikitokezea au ya tano au baada ya siku sita wiki, akawa mwenyewe kaazimia kwa muda wa wiki tu. Wallahi, ingekuwa tuna matajiri bora tungejaribu sasa mara moja tukafanya sama kusudi mazima kwa kila anayetoka hapa Siku hiyo alhamdulillah, anajua nyumbani bwana kutatokota. Ama hajapata kitoweo siku nyingi, siku hiyo japo atajidanganya japo kidogo, japo nusu kilo au robo kilo ya nyama atatafuta hiyo hiyo, au vidagaa, angalau watu watoe. Kwa nini? Sababu tumekuwa sisi tunathamini zaidi kupata katika pato la dunia. Ile imani ya yale mambo tunayohadithiwa ya akhira mtu hafikirii, hafikirii kabisa. Na mjua mtu alikuwa anamhadithia mwenziwe, mara moja alichelewa kuswali, lakini kuchelewa yenyewe ya foleni. Basi anahadithia, anasema ilibidi akodi pikipiki akimbilie msikiti fulani, anajua ule msikiti unachelewa, ili apate tu ile jamaa apate kufika mapema, asali sunna, asubiri ile swala. Kabidi akatoa pesa sasa kuinunua hiyo. Nasikia kwa sikio langu ile anahadithia. Kwa hiyo Waislamu tujipime. Kukatika hizi siku maanake ndio umri wako huo unakatika. Umefahamia ne? Huo ndio umri unakatika. Kwa hiyo tuchunge katika jamii yetu zile haki za Waislamu. Na katika haki za Waislamu kubwa ni kuwa kila Muislamu na hasa hasa jirani yako ajisikie yuko katika amani kubwa sana wakati anaishi na wewe. Kila mtu kwa jirani yake, kila mtu kwa jirani yake ajisikie faraja kuwa siku hiyo kapatwa na safari na dharura, basi ufunguo wake anaacha kwa jirani wake, nenda kapeleke kwa jirani, sababu anajisikia yuko salama, anajisikia faraja, anajisikia ni ndugu yake kabisa, kama ndugu waliotoka tumbo moja, bali ni kuliko, kwa sababu ni udugu wa imani. Tuichukue hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itatusaidia katika kuchunga. Ikiwa wewe unachunga amani baina yako wewe na jirani yako, basi alhamdulillah umefanya kubwa sana. Usisahau kuna mengine ya karibu zaidi baina yako wewe na mkeo, baina ya mke na mumewe, baina yako wewe na watoto wako. Kuna wazee wakiingia kwenye nyumba, basi kama kumeingia simba, watoto hata hawana faraja tena, na pengine na mke pia hana hata faraja. Shida hii. Tuwe ni watu ambao kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye anakuwa mbora na zile sifa njema anazo anapokuwa na watu wake wa nyumbani, kwa sababu watu wa nyumbani wanaweza kufanya lolote tu. Mtu kikawaida anajiona yuko huru, anaweza akafanya lolote, fika pale akashindilia mijineno wale watoto, na pengine akawasukumizia mpaka matusi, akawa ni Muislamu wa maajabu sana, kaacha sifa zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alkalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri kutoka kinywani ni sadaqa, akasahau maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wanaposema wachague neno zuri lao la kusema. Yeye hajui kuchagua zuri, yeye likitoka neno hapo mtihani mtupu. Au kawa ni mke nyumbani, likikutoka neno kama kisu linavyokata katika tumbo au katika moyo wa mume. Waashiruhunna bilma'ruf, tunatakiwa tuishi na wake zetu kwa wema na wao waishi na sisi kwa wema. Almuashara bilma'ruf amrun mutabadal, kuishi na wake kwa wema ni suala ambalo la mabadilishano. Huyu anaishi na mwenzio kwa wema na huyu anaishi mwenzio kwa wema na mapenzi na huruma, kujisikia faraja na kheri.
Mzee ukiingia kwenye nyumba watoto wanakuja kukimbilia, wanajisikia faraja, wanajisikia raha, unawazawadia, unachukua angalau vizawadi zawadi hivyo hivyo unavyochukua wewe vya kinyonge. Hata kama utanunua njugu tu, ukanunua kipakiti cha njugu shilingi 50, una shilingi 200, ukanunulia kila mmoja shilingi 50 50, ukawapelekea watoto wafurahi, wanacheka tu. Ah, njoo nikupeni zawadi. Tahadu tahabu, pianeni zawadi, mtapendana. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, kuingia mwaka mpya na kuukumbuka na kutukuza masuala yote yanayohusu Uislamu ni jambo la kheri kubwa. Waman yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Kuadhimisha mambo yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala, yanayohusu dini yake ni miongoni mwa ishara ya vitu vya uchamungu. Si lazima uanze kusema tena, sasa Mtume swalla sallam aliadhimisha huo mwaka mpya, alikuwa na sherehe ya mwaka mpya, alikuwa anafanya hivi. Hatujasema idi eti idi zinajulikana ni mbili tu, lakini haya ni maadhimisho kwa maana ya kuwa ni kumbukumbu ya watu kujua ile historia ya Uislamu ilivyokwenda, na msingi katika dini upo. Siku miongoni mwa siku ambazo tukufu katika historia ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa mtume wake Nabii Musa alayhi salatu wassalam wa qauma min kaidi Firaun, akamwokoa kutokana na kedi za Firaun. Ndiyo siku ya mwezi 9, mwezi 10 wa Muharram, yaum Ashura, ambayo katika kusuniwa kwake inafungwa pamoja na mwezi 9, na ule mwezi mzima wa Muharram unahesabiwa ni katika afdalu siyami ba'da alfaridha shahrullahi almuharram, kama qala alayhi salatu wassalam. Funga bora baada ya funga ya fardhi ya Ramadhani basi ni funga ya kufunga mwezi wa Muharram unaokuja huo. Akiuweza mtu kuufunga ufunge hata wote, au funga japo siku tatu, funga siku moja hata siku moja, funga Alhamis, funga Jumatatu, tizama uwezo wako wa kufunga, lakini japo siku tatu usikose. Najalia siku tatu hizo ikiwemo ile ashri Dhulhijja. Kwa hiyo funga mwezi 9, 10, 11, hakuna tatizo. Au kama utaweza kufunga 9 na 10 sunna kama inavyojulikana, ukaamua kuja kufunga 13, 14, 15, basi ni kheri. Lakini sikupite mambo ya kheri kama haya. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atujalie mkusanyiko wetu wa kheri, atujalie tuneemeke na zile fadhila zake Allah Jalla Jalalu, atujalie miongoni mwa wale ambao wamo katika maeneo haya kwa ajili ya kupata radhi zake. Ajalie amali zetu khalisan liwajhi alkarim, ajalie mwezi huu ni mwezi wa kheri, awape kheri viongozi wa nchi hii, awatunukie imani na nusra na uadilifu katika nyoyo zao, na kheri na baraka kuwafanyia wananchi katika nchi hii. Atujalie sote ni watu wenye kupendana na kuthaminiana na kujaliana. Atujalie miongoni mwa waja ambao wenye kushindana kwenye mambo ya khairati. Aturuzuku tupate sala za jamaa katika mwezi huo, katika mwaka huo unaotuelekea, na atupe husnul khatima wa shahada inda almaut wal afwa inda alhisab wa amana min aladhab wa nasiba min aljanna wan najata min annar. Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma wa tafarruqana min ba'di muayyadan ma'suma ولا تجعل فينا شقيا ولا مظلوما ولا محروما يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.